Karibu tujifunze hekima tatu ambazo ukizifanyia kazi zina uwezo wa kuletea matokeo makubwa ya mpenyo katika eneo la uchumi na fedha. Na leo tutaangalia kipengele kimoja tu, pale ambapo fedha inakuwepo iko mikononi mwako. Jambo la kwanza ambalo natamani tuliangalie, tujifunze kwa habari ya sheria ya kuzidisha, the law of multiplication. Law of multiplication, sheria ya kuzidisha. Pale ambapo fedha iko mikononi mwako, na kuomba fikiria namna ya kuzalisha fedha ulionayo na sio kuitumia. Fikiria utafanya fanyaje ili fedha iliyopo iweze kuzaa. Na hapa itakuleta kwenye jambo kuu moja ambalo linaitwa uwekezaji, investment. Investment. Na katika uwekezaji huu huwezi kuwekeza katika jambo ambalo usilolijua. Hakikisha eneo ambalo unataka kuwekeza ili kutengeneza fedha yako iweze kujizalisha yenyewe, uwe una ufahamu nao. Usiwekeze eneo ambalo hauna maarifa nalo. Kwa nini nakushauri usiwekeze katika eneo ambalo hauna maarifa nalo? Ni rahisi sana kuingia hasara ya fedha yako na kuipoteza kabisa. Na katika uwekezaji lazima ujifunze unawekeza katika nini hasa. Na leo hapa nitakufundisha mambo mawili. Jambo la kwanza nitakufundisha kwa habari ya asset. Na jambo la pili nitakufundisha kwa habari ya liability. Liability. Fedha yote utakayoipata, waza kuwekeza kwenye kitu kinachoitwa asset, kitu ambacho kina generate income, kinazalisha fedha, kinazalisha fedha. Usiwekeze kwenye kitu ambacho au usifanye manunuzi ambayo yatakusababishia fedha yako iendelee kutoka. Kwa lugha nyingine, naweza nikasema usiwekeze kwenye liability. Ukiwekeza kwenye liability, jiandae fedha yako kutoka kwenye mfuko wako na kwenda kufanya expenses zingine, expenses. Na ni muhimu sana kujua ya kwamba unavyowekeza kwenye asset, asset ina generate income. Income ina generate extra income. Hii extra income it is either faida unayoipata kwenye biashara uliyoifanya na inavyokuwepo ya kuendelea siku kwa siku, faida yoyote iwe ndogo au kubwa unayoipokea kwenye biashara yoyote unayoifanya, it is very much important, ni muhimu sana ambapo itakusaidia kufanya uwekezaji zaidi na zaidi. Lakini kwa waliowekeza kwenye liability, inahusisha kuwekeza kwenye eneo ambalo litaichukua fedha yako mfukoni mwako na kuidampu mahali, na hiyo fedha isizae kabisa. Usikubali ufanye kazi kwa ajili ya fedha. Kubali fedha ijifanyie yenyewe kazi. Money it must multiply itself, ijizalishe yenyewe binafsi.